Mzazi wa Queen kwa mujibu wa jina alilopewa tangu utotoni. Binti huyu nilimpata nikiwa na Biswaumu hapo. Tulikutana ujana, tukawa tunakaa bila kuoana. Alibeba ujauzito, alifika kipindi cha kwenda kujifungua. Aliniomba aende akajifungua kwao Tanga na alienda. Alivyoenda baada ya kujifungua alirudi. Alivyorudi tukaendelea na mahusiano yetu kama mke na mume. Tukakaa miaka miwili. Lakini ndani ya muda huo na mimi nikawa nimeshaoa. Kwa hiyo nikawa naishi na wanawake wawili sehemu tofauti.
Na wewe ni Mkristo.
Na mimi ni Mkristo. Huyu ikafika mahali akaniambia, bwana, haya maisha si hata kubalika kwa sababu kufunga ndoa kwetu itakuwa ni vigumu. Mimi kuna mtu nimempata. Wakati huo mtoto wetu ana miaka 2. Nikamridhia, nikamwambia sawa. Akaolewa na huyu bwana Mohamed wakiwa bara kule. Alifunga ndoa na baada ya kufunga ndoa kwa amani kabisa, walipiga picha, walikuja na picha nyumbani, waliniletea nyumbani akiwa na mdogo wake, nikaziona zile picha, tukawasindikiza wakarudi, wakaendelea na maisha mengine. Lakini kwa kipindi hicho sasa hatukuwa na mawasiliano sana, kwa sababu baada ya kuoana mume wake, kwa maelezo nilivyokuja kukutana naye baadaye, aliniambia ile namba alibadilisha. Kwa sikuwa naweza kumpigia. Ila ile namba yangu alikuwa nayo, sikuwa akisikia kunipigia ananipigia. Mtoto alipofikisha miaka 4 nilitaka, kuna siku akanipigia, nikataka nimpeleke mtoto shule. Akanambia hapana, nitakutafuta, mimi leo sijakutafuta kwa sababu hiyo. Lakini nilivyokuwa naendelea kukaa, baada ya muda tena akaja akanitafuta. Nikamuuliza vipi, akaniambia mtoto yuko Tanga. Nikamuuliza sasa mbona umempeleka Tanga hujaniambia? Akaniambia nimpeleka kwa bibi yake, bibi yake alikuwa anamtaka. Baada ya hapo, kwa sababu mpaka nimtafute, kwa hiyo ilikuwa inachukua kipindi kirefu sina mawasiliano naye. Baada ya hapo mtoto alifika muda wa kwenda shule, babu yake alimpeleka shule. Babu yake alipompeleka shule, akaenda akamwandikisha kwa jina la Halima. Halima Waziri, ambapo Waziri ni baba mkwe wangu, ni baba yake na Swaumu. Alitumia lile jina mpaka akamaliza darasa la 7. Alipofika darasa la 7 mtoto alianza kupata changamoto ya kuumwa. Alikuwa kama anapandisha mapepo. Mama yake alijaribu kumtafuta bila mafanikio. Lakini alikuja mpaka Dar es Salaam nilikokuwa tunakaa, akakuta mimi pale nimeshahama, akarudi. Aliporudi Dar es Salaam, kuna mdogo wake alikuwa anakaa Mombasa, naye tunafahamiana. Akamwambia, bwana, namtafuta baba Queen, ukipata mawasiliano naye mwambie na shida naye. Kweli siku moja kwenye mtandao niliposti picha, mdogo wake akaziona akacomment, tukaanza kuchati, akaniambia mama Queen anakutafuta. Basi nikamwambia naomba namba zako, akanitumia namba zake, nikampigia. Nikampigia mdogo mtu, tukaongea na mdogo mtu, baadaye akanitumia namba za dadake, nikampigia kwa wakati huo huo. Nilipopigia wakati huo huo akaniambia bora umenipigia. Nani kwanza? Nikamwambia mimi fulani. Ah, upo? Nikamwambia nipo. Akaniambia kabla tujaongea, ongea kwanza mwanao yuko hapa hapa, ongea na mwanao. Akampa binti yangu simu, nikaongea naye. Yule binti akawa anamuuliza mama, huyu nani? Akamwambia huyu ni babako mzazi. Akaniuliza eti wewe ndio babangu? Nikamwambia ndio. Akamwambia sasa anaongea na mama yake na mimi kwenye simu nasikia kwamba kwani huko sio babangu? Akamwambia huyu ni babako mlezi. Basi kaka, shikamoo baba, marhaba. Tukaongea, tukamaliza, baadaye tukaongea na huyu tuliongea. Basi yule binti baada ya kujua vile tukawa tunawasiliana sasa. Kwa hiyo akachukua namba zangu, mawasiliano na yule binti yakawa ni ya mara kwa mara. Muda mwingi sana tulikuwa tunawasiliana kuanzia pale. Lakini kuna kipindi huyu akapata msiba. Kwa sababu yule binti alinitaka nije ili nije nimuone. Nikamwambia nikipata muda nitakuja. Au ukipata muda uje. Lakini wakati huo na wiki moja tangu tuanze kuongea, huyu akapata msiba Tanga. Wakanipigia, bwana, naenda Tanga. Lakini wakati naenda hatuwezi kuonana. Wakati narudi nafikiri nitafikia kwa mdogo wangu. Nitakwambia utakapofikia uje umuone binti yako. Nikamwambia sawa. Kweli walienda Tanga, walivyorudi walifikia kwa dada, kwa mdogo wake. Waliniambia, nilienda paka pale nikamuona binti, tukakaa, tukapiga story mpaka usiku. Nafikiri niliondoka pale kama sio saa 6 usiku, saa 7. Wao wakaniaga kesho yake wanakuja Zanzibar, na kweli walikuja. Baada ya muda ule binti alipofika huku tukawa tunawasiliana, ikatokea siku ule binti akatoroka. Mama yake mtu ametoka, binti akafungasha virago akaondoka. Huyu baada ya kumtafuta amuone, ampigie simu, simu inaita tu, akanipigia mimi. Leo umeongea na mwanao? Nikamwambia sijaongea naye. Akaniambia namtafuta lakini nahisi ameondoka. Nikamuuliza kaondoka kaenda wapi? Nikamwambia sijui, nampigia simu yake inaita tu. Nikamwambia ngoja na mimi jaribu kumpigia. Mimi nilipopiga simu akapokea. Nikamuuliza Queen, akaniambia na baba uko wapi? Akaniambia niko bandarini. Akaniambia niko kwenye meli. Nikamuuliza kwenye meli unafanya nini? Akaniambia nakuja Dar. Kuna nini? Akaniambia mimi sinakuja nyumbani. Nikamwambia mbona umeondoka hujamuaga mama? Akawa anacheka, akaniambia ningemuaga mama asingeniruhusu. Sasa hofu yangu ya kupotea, nikamwambia basi ukishuka pale stendi na ni kituoni, nipigie simu, umpe bodaboda, nimuelekeze atakako kuleta, Atakapokuleta mimi ndo namlipa hela bodaboda. Akaniambia sawa. Alipofika hakunipigia, akampigia mamake mdogo ambaye anakaa Mbagala. Yule mamake mdogo naye alimuelekeza hivyo hivyo kwamba chukua bodaboda, akamuelekeza na bodaboda mpaka Mbagala. Alipofika Mbagala mamake mdogo akanipigia. Akaniambia binti yako kaja, anataka kuja kwako. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza umewasiliana na mama yake? Akaniambia hajawasiliana naye. Nikamwambia wasiliana naye kwa sababu alikuwa na pressure na anajua huyu atakuja kwangu baada ya kuongea naye. Mdogo wake huyu akampigia. Baada ya kuongea wakakubaliana kesho yake amlete kwangu. Kweli dada yake mdogo wake huyu alimleta kwangu, niliwaelekeza wakaja paka nyumbani, wakapaona paka nyumbani, tukakaa mpaka jioni, jioni akaondoka. Baada ya kuondoka, kwanza kamuuliza unalala unaondoka? Akaniambia nimekuja kupaona tu. Kwa akarudi na mama yake mdogo. Baada ya kurudi kama siku tatu akanipigia simu, baba mimi nakuja huko. Nikamuuliza sawa, unakuja kukaa? Akaniambia nikija mimi siondoke, ndio nakuja kukaa. Nikamwambia sawa. Nafikiri ilikuwa karibu na mwezi wa 12, 2024 kama sijakosea. Na 23. Kwa hiyo akafika kesho yake sasa mamake mdogo yule tena akamleta paka nyumbani akamkabidhisha kwangu. Tukakaa pale tukasherehekea sikukuu ile vizuri tukamaliza. Baada ya sikukuu yule mtoto akaanguka mapepo. Tukafanya maombi pale, nikampigia mamake. Mamake akaniambia hicho ndicho kilichokuwa kinanisumbua muda mwingi, ndicho nilikuwa nakutafuta, ni zamu yako kuhangaika naye. Kwa hiyo mimi nikawa nahangaika naye sasa kwenye maombi na sehemu nyingine. Naenda huku, tunaenda huku kwenye vipimo. Sasa wakati nahangaika naye, kuna siku tukaenda kwa mchungaji mmoja. Baada ya kumfanyia maombi yale mapepo yakatulia. Yule mchungaji akaniambia huyu anatakiwa abatizwe kwa sababu hajawahi kupata ubatizo. Nikamwambia ni sawa, ni kweli kwa sababu hajawahi kumbatiza. Cha kufanya, akaniambia atakuwa tumbatize, nikamwambia sawa. Lakini baada ya kufanya ubatizo ule akaniambia lakini mchungaji ndo anashauri sasa, ingekuwa vizuri ungemshirikisha mama yake. Nikamwambia vizuri, nikampigia mama yake. Mama yake akaniambia bwana, hapana, sitaki mwanangu abatizwe. Nikamwambia Mama Queen, huyu binti anaumwa. Solution tumeambiwa ni ubatizo. Kwa nini tusimbatize kama tumeambiwa ndio dawa? Tumbatize tuone kama atapona. Kama hatapona ndio tutafute njia nyingine. Wewe kwa nini unakataa? Au unafikiri tutatumia njia gani? Huyu hata akisema kwamba mkojo ni dawa, tumpe ili mradi apone. Akasema mimi sitaki mwanangu abatizwe. Lakini tukafanya process pale tukambatiza. Maana nia yangu mimi ni apone. Tulivyombatiza tukarudi nyumbani. Mama yake akafanya mawasiliano naye anavyojua, asubuhi akatoroka. Mimi napigiwa simu naambiwa Queen hayupo. Nikabidi nitoke kazini nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani kweli naona binti hayupo. Ikabidi nianze kuzunguka kuuliza. Akaniambia kweli tumeona amevaa gabuka zile na amepita hapa, kuna bodaboda ilikuja ikaja kumchukua. Bodaboda hiyo ni ya wapi? Wasema bodaboda hatuijui. Ikabidi niwasiliane na mama yake. Mama yake anasema mimi sijui. Nikamwambia basi kama hujui itabidi niende polisi nikaripoti kwa sababu sijui alikoenda. Nikamwambia ikifika jioni itabidi niende polisi. Basi nikakaa pale, ikafika kama masaa mawili hivi. Huyo akanipigia simu. Akaniambia bwana, wala usiende polisi. Huyo mwenzio kaenda kwa mjomba wake. Nikamuuliza kwa nini aende kwa mjomba wake asiniage? Akaniambia sijui kwani mwanao mjui. Basi mimi nikakaa hivyo sasa, kwa sababu namba mjomba wake sina na sina mawasiliano naye. Mama mtu ameshaniambia ameenda kwa mjomba. Kwa mimi sikuchukua hatua yoyote. Nikaendelea kukaa. Baada ya kama wiki mbili alikuja akanipigia. Kwanza akaanza kunitumia message, baba samahani na nini, nilikukosea, niliondoka bila kuaga. Mimi nikampigia yule binti sasa. Nikamuuliza wewe kwa nini uliondoka bila kuaga? Ungeniaga ningekunyima. Ananiambia baba, niliogopa kukuaga. Nikamwambia ishakuwa tabia yako. Kwa mamako umetoroka umekuja huku. Huku umekaa kidogo tena umeondoka huko. Kilichokufanya uondoke ni nini? Akasema nilivyoona mnazozana na mama kuhusu swala la ubatizo, mimi nikaona nisimkasirishe mama, ndio maana mimi nikarudi Zanzibar. Nikamwambia sasa ungeniambia. Alivyorudi huku sasa, mamake najaribu kuchukua ile picha ya nyuma kwamba mamake alikuwa hataki abatizwe. Amemtorosha kule, amekuja huku. Huku amefika ndio mpaka umauti umemkuta. Jana naongea naye mara nyingi, juzi tu nimeongea naye, jana peke yake ndo sijaongea naye. Jana mamake huyo ananipigia simu, ananiambia binti yako kafa. Hivyo hivyo nakwambia, nikamwambia unasemaje binti yako kafa? Namuuliza kafa, kagongwa na gari au kafanyaje? Huyu akawa haongei tena. Nikapiga simu akawa hawezi kuongea. Piga simu hawezi kuongea. Baadaye ikabidi nimpigie mdogo wake na huyu. Mdogo wake na huyu ananiambia bwana hizo taarifa hata mimi kanipigia. Nikamwambia yule asije akawa ananitania kwa sababu anaweza akanichekecha hapa, mimi nikaenda paka Zanzibar. Akaniambia haiwezekani kwa sababu nimempigia hata mama Tanga. Anasema kampa taarifa hizo hizo. Kwa hiyo inawezekana hizo taarifa ni za kweli. Kwa hiyo ikabidi mimi nitoke kazini, niende nyumbani nijiandae kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuja. Wakati naenda kujiandaa nikampigia tena simu, kuna mama akapokea akaniambia kweli kafa. Nikamuuliza kafanyaje? Kanywa kitanzi. Nikamuuliza ina maana kafa kweli? Akaniambia ndio. Nikamwambia mama yake yuko wapi? Akaniambia yuko hapa. Nikamwambia ngaongea naye. Nikamwambia ina maana kafa kweli? Akaniambia ndio amekufa. Nikamwambia basi nakuja. Akaniambia sawa.